Biblia inasema huyo mwanamke akaenda akakutana na Yesu, anakwenda kwa baba, kwa mkuu wa kanisa. Yule mama akaenda akavizia, mkutano unasonga songa, yule mama anaenda akavizia, akamwangalia, akaenda mbele akapiga target. Mimi nakwambia usije ukasoma hii Biblia ukafikiria ni jambo rahisi. Alikuwa ni mtu ambaye ana malengo yasiyoyumbishwa. Watu walimfahamu kwa sababu alikuwa ametengwa. Watu hey, huyu mwanamke mbona huyu mwanamke najisi anapita hapa? Mbona huyu mwanamke mbona? Lakini yeye anaenda anapita, anaenda anapita, anaangalia, mpaka akahakikisha ameligusa pindo la vazi. Msafara ukasimama. Msafara unakwenda kwa mkuu wa kanisa ukasimama. Alafu Yesu akauliza swali gumu, ni nani aliyenigusa? Na wakuu wake waliompiga marufuku, mwenyekiti wake wa kata na mtaa yuko pale na mjumbe wake yuko pale pale, wanamsonga Yesu. Yesu akasema no, kuna mtu amenigusa. Wale wakamwambia watu wanaokusonga songa ni wengi, usiulize nani amekugusa kwa sababu wengi wanakusonga. Hiyo sio swali, tafuta swali jingine. Petro huyu ambaye hilo sio swali, tafuta swali jingine. Unauliza nini? Anasema no, kuna mtu aliyenigusa. Yule mama anatetemeka ndani. Nguvu ya Mungu ya uponyaji ilikuwa pale. Yule mama anatetemeka ndani katika maswali magumu. Hilo ndio lilikuwa swali gumu kuliko. Na kama ningekuwa nafundisha religious economy leo, ningesema huo ndio kitu tunachozungumzia, ujasiri ya mali. Lazima ufanye kitu ambacho mifupa ina shake. Uthubutu. Yaani uthubutu kufanya kitu ambacho unaenda kulala na hofu, itakuwaje Mungu? Itakuwaje? Hiyo ndio tunazungumza juu ya ujasiri ya mali. Ndani unathubutu kufanya jambo gumu ambalo watu wakasema hivi ulifikiria nini? Huyo mama ni very risky, lakini akasema no, nitamgusa. Alafu Yesu mwenyewe akasema kuna mtu amenigusa. Alafu mtu mwenyewe ana marufuku. Kwa hiyo watu wakaanza kumsonga songa pale, anajikausha. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Yesu, yule mama akatetemeka, akaja akaanguka miguuni pa Yesu. Na wanasema he, wewe mwanaharamu, alikwambia nani utoke ndani? Yesu akamwambia nyamazeni, imani yako imekuponya mama. Hayo makofi hayatoshi, ungeinua tena mkono wako kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Biblia inasema hiyo kansa ya kizazi ikakoma, huo msiba ukakoma, hayo mateso yakakoma, hiyo fedheha ikakoma, hiyo aibu ikakoma. Hapo hapo maisha mapya yakabadilika. Kule alikokuwa anazuiwa kwenda akaenda.